A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Historia ya maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtunzi ni Alhaji Maulana FR Hakim. Mfasiri ni Maulan Sheikh Mubarak Ahmad. Sura ya kwanza. Kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ukoo wake. Kama miaka 1400 iliyopita, siku ya tarehe 20 April mwaka 571 AD, mtoto alizaliwa Maka, mji katika bara Arabu, kiasi cha maili 40 kutoka kwenye kingo ya bahari ya Red Sea ama bahari ya Sham. Mtoto huyo alikuwa Mtume Mtakatifu Muhammad. Jina aliloitwa mama yake mtoto huyo ni Bi Amina binti wa Wahabi bin Abdul Manafi, ambaye alikuwa wa ukoo wa Zuhra. Baba yake naye aliitwa Abdullah wa ukoo wa Banu Hashim. Baada ya siku kidogo Abdullah kumwoa Bi Amina, Abdullah alikwenda Shamu huko Syria katika msafara wa biashara. Alipokuwa akirejea nyumbani, alishikwa na maradhi na akafa katika Madina. Wakati huo mji huu ulijulikana kwa jina la Yathrib. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alizaliwa akiwa yatima asiye na baba. Kabla ya kuzaliwa Mtume Muhammad, mama yake aliota kuwa ameshakwisha kumzaa. Pia aliota kuwa lazima aitwe Muhammad, maana yake asifiwaye. Amina aliota katika ndoto nyingine nuru kubwa inatoka katika mwili wake na kutapakaa katika nchi zote. Uchanga wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watu wa Maka walikuwa wakiwapeleka watoto wao wachanga kwenda kulelewa na wanawake vijijini, ambako hewa za huko zilikuwa nzuri zaidi kuliko hewa ya mjini. Wanawake wa vitongoji kiasi cha maili 30 au 40 kutoka Maka walizoea kuja mjini na kuwachukua watoto wachanga waliozaliwa na kwenda nao kuwalea. Wanawake hawa walilipwa ujira wa kuwalea hawa watoto na wazazi wa watoto walipowarudisha wakati wa malezi ulipokwisha. Bi Amina alitaka mmoja wa mayaya hao kumlea Mtume Muhammad. Kila mmoja miongoni mwa wanawake hao aliposikia kuwa baba mtoto huyo amekufa, alikataa kumlea kwa kuogopa kuwa hatalipwa pesa za kutosha. Hawakujua kuwa yeye ndiye atakayekuwa bwana wa wafalme na watawala. Njia za Mungu ni kinyume na njia zetu. Mungu alishakwisha kupanga jinsi Amina atakavyopata furaha na kuridhika na jinsi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atakavyolelewa kijijini. Miongoni mwa hao waliokuja Maka alikuwepo mwanamke mmoja masikini, jina lake Halima. Alibisha nyumba baada ya nyumba akiuliza mtoto wa kulea, lakini hapana wazazi waliotaka kumkabidhi mtoto wao kwa mwanamke masikini. Baada ya kukosa kumpata mtoto katika nyumba nyinginezo, alikata shauri kumchukua huyo mtoto aliyekuwa hana baba, ili wanawake wengine wasije wakamcheka kurejea nyumbani pasipo na mtoto aliyemchukua mjini. Utoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad alipotimia miaka 4, Bi Halima alimrejesha kwa mama yake, ambaye baada ya miaka 2 alimpeleka kwa wazee wake katika mji wa Madina. Baada ya kukaa Madina kwa mwezi mmoja, walipokuwa wakirejea Makka pamoja na mtoto, Bi Amina alikufa wakiwa safarini. Katika umri wa miaka 6, Mtume Muhammad aliachwa yatima asiye na baba wala mama. Mtu mmoja alimchukua na kumpeleka kwa babu yake Makka, Bwana Abdul Muttalib. Lakini baada ya miaka 2 babu huyo naye alikufa, na hivyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa na umri wa miaka 8 alikwenda kuishi na baba yake mdogo aitwaye Abu Talibi. Nyumba Mtume Muhammad alimoishi alipokuwa mtoto hazikuwa za kitajiri, na watoto wengine hawakuwa na adabu nzuri. Wakati wa chakula ulipofika, watoto walimzunguka mama yao na kuitisha kwa sauti za juu kila chakula walichotaka. Kila mmoja alijaribu kupata chakula kingi kuliko wenzake, lakini alipopiga kelele, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alijikalia peke yake na kunyamaza, akimngoja mama yake mdogo, mke wa Bwana Abu Talibi, ampe chakula, na alikula kwa furaha chakula chochote alichopewa. Hata katika wakati huo wa umri mdogo, kila mtu aliyemjua Mtume Muhammad aliona matendo yake yenye fikira, na baba yake mdogo alimpenda sana Na hata alitaka Mtume Muhammad awe naye wakati wote, mchana na usiku. Katika siku hizo walikuwa watu wachache katika bara Arabu waliweza kusoma ama kuandika, na kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa pasina kujua mafunzo yoyote ya vitabu. Watu walistaajabu kuwa Mtume Muhammad alijua mambo mengi na alikuwa mtu mwenye busara sana, ingawa hakuwa na ujuzi wa kusoma. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuwa na miaka 12, baba yake mdogo alikuwa lazima aende Shamu kwa msafara wa biashara. Kijana huyu hakuweza kustahimili upweke wa kumkosa baba yake mdogo kwa kutengana naye kwa muda mrefu hivyo. Kwa hiyo Abu Talibi alimchukua Mtume Muhammad pamoja naye safarini. Njiani walionana na mtu wa dini Mkristo aliyeitwa Bahira, aliyeuona uso wa Mtume na kuona alama za umaarufu wake wa siku zijazo. Mtunze mwana huyu, Bahira alimwambia Abu Talib, kwa sababu siku moja atapata kazi ya kumtumikia Mungu. Sura ya pili ya kitabu hiki inaangazia umbo lake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad alikuwa na uso wa kawaida, lakini hata hivyo ulimwonyesha kuwa mtu wa maana sana. Mwili na urefu wake ulikuwa kadiri ya katikati, yaani si mrefu sana wala si mnene sana. Alikuwa na kichwa kikubwa kilichobinuka vizuri na kipaji kipana. Macho yake meusi yalionekana yamejaa nuru na alikuwa na kope ndefu. Meno yake yalikuwa meupe sana. Nywele zake nyeusi zilikuwa kubwa kubwa. Rangi ya ngozi yake ilikuwa ni ile nyeupe nyekundu. Sura yake na adabu zake zilikuwa za kupendeza sana, hata ikawa alivuta nyoyo za watu wote waliomuona. Ingawa Mtume Muhammad wakati mwingine alicheka kwa kawaida, alikuwa mnyamavu mwenye fikra nyingi, na kwenye midomo yake kwa kawaida alikuwa na tabasamu kubwa la kupendeza. Moyo wake ulikuwa thabiti sana. Alikuwa na fahamu ya upesi na uwezo wake mkubwa wa kukumbuka mambo na akili nyingi ya kuwazia mambo. Mazungumzo yake ya kawaida yalikuwa ya upole lakini thabiti. Sauti yake ilikuwa nzuri yenye nguvu. Hakupata kuvaa nguo ghali kwa sababu alifikiri kuwa ni ujinga kujisumbua kwa mambo ya namna hiyo. Tangu ya utoto wake, tabia yake ilikuwa safi na thabiti. Abu Talibu alimwambia Abasi, ndugu mdogo zaidi wa baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sijapata kumsikia Muhammad akisema uongo wala kumwona akicheza na watoto barabarani. Mtoto huyu ni wazi hakupenda kule kugombana na kupigana ambavyo vilikuwa ni sehemu ya michezo hii ya barabarani. Katika siku hizo watu wa bara Arab walikuwa na itikadi nyingi za kijinga na waliabudu masanamu badala ya Mungu. Lakini hakukuwa na jambo alilochukia Mtume Muhammad sana kuliko kuabudu sanamu. Hata tangu siku zake za utoto hakupata kutenda jambo hili hata siku moja, na kila wakati alikataa kula chakula chochote kilichohusiana na sadaka zilizotolewa kwa masanamu. Utukufu wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wazee husema vijana wana wazimu, vijana hawawezi kuona yaliyo ya haki, na mara nyingi haya huwa kweli. Tunapokuwa vijana huficha sheria za dini na tabia za haki, na wengi kati yetu hufikiria starehe tu. Lakini tunapoanza kuwa wazee tunatambua matendo yetu mabaya na mambo ambayo tumeyakosa. Hapo baadhi ya watu huenda kuishi katika misikiti ama katika majumba wanamoishi watawa, ambako huishi ili kufanya ibada kuwa kazi yao ya siku za uzee. Lakini hata maisha ya awali ya Mtume Muhammad yalikuwa si ya kulaumiwa, na ni lazima kuinamisha vichwa vyetu kwa heshima tunaposoma juu yake. Katika bara Arab miaka 1400 iliyopita, Mtume Muhammad alipokuwa mtoto, watu walikunywa vinywaji vikali, wanaume waliishi na wanawake wanaume wengine, wanawake waliuza miili yao wenyewe kwa wanaume, hata wasichana walikuwa hawana salama miongoni mwa wanaume. Waarabu hata hivyo walikuwa wakiona fahari juu ya mambo yao maovu na maisha matakatifu ya Mtume Muhammad. Katika watu kama hawa ni moja kati ya mambo yaliyo miujiza mikubwa ya dunia. Matendo yake ya kila siku katika siku hizo za awali za maisha yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yanajulikana vizuri kama yale ya siku baada ya kupata utume.
Na hata maadui zake wabaya kabisa hawajaweza kuthubutu kupinga ukweli kwamba maisha yake ya utoto na ujana yalikuwa mazuri na safi. Alijitenga na watu wote wabaya na alikuwa na marafiki wachache sana, lakini marafiki hao walikuwa nao waliofuata mafundisho yake na mwishowe wakasilimu. Ingawa vijana wenzake wa rika lake walipitisha wakati wao katika maisha mabaya, Mtume Muhammad alikuwa akitafuta njia ya kuokoa bara Arab kutokana na hali ya kusikitisha ambayo nchi hii ilikuwa imeingia. Nimeishi wakati mrefu na nyinyi na mwajua vizuri sana kwamba sijapata kusema uongo hata juu ya mtu. Vipi sasa nitawezaje kusema uongo juu ya Mungu? Kwa nini hamuamini mafundisho yangu? Mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa masikini, watu ambao hawawezi kujisaidia, mayatima na wanawake waliofiwa na wanaume zao, yalikuwa ni makubwa sana. Alifanya kama uwezo wake ulipomwezesha kuwasaidia. Na hata alipokuwa na umri wa miaka 20 alikuwa mwanachama wa chama cha kulinda wanyonge. Wanachama wote wa chama hiki waliahidi kwamba watamsaidia na kumuhami mtu yeyote ambaye alifanyiwa vibaya, yeyote awaye. Kwa hiyo tangu siku zake za ujana, Mtume Muhammad alimpa msaada yeyote aliyohitaji na hakuweza kutulia mpaka haki iwe imefanywa. Al-Amin. Katika wakati huu, uaminifu wa Mtume Muhammad, ukweli, imani na utukufu vilimfanya kupewa jina la heshima la Al-Amini, neno la Kiarabu ambalo lina maana mbili, yaani mwaminifu, mkweli na pia mwenye kuaminiwa. Al-Amini maana yake si uaminifu kwa mambo yahusuyo pesa tu, bali kwa kila kitu. Watu ambao siku hizo walikuwa na uhusiano wowote na Mtume Muhammad kila mara walisema maneno ya sifa kumuhusu yeye. Sura ya tatu, ndoa yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Nabii Khadija. Sifa ya utukufu na uaminifu wa maisha ya Mtume Muhammad vilipoenea sehemu zote za nchi, aliandikwa kazi na bibi tajiri mfanyabiashara wa Makka ambaye jina lake lilikuwa ni Khadija. Kazi hiyo ya Mtume Muhammad ilikuwa ni kufanya msafara wa biashara kwenda Sham. Aliahidiwa kupewa sehemu ya faida ya biashara hiyo. Bi Khadija alimpa mmoja wa watumwa wake aandamane naye safarini. Mtume Muhammad alifanya biashara vizuri sana, hata faida iliyopatikana ilikuwa zaidi kuliko alivyotumainia Bi Khadija. Sifa alizoelezwa na mtumwa wake juu ya utukufu wa maisha na uaminifu wa Mtume Muhammad zilimfanya Bi Khadija kutaka kuwa mke wa mtu mkuu kama huyo. Kwa hiyo alimuomba Mtume Muhammad amoe, naye alikubali na akafanya hivyo. Wakati huo Bi Khadija, furaha ya Mungu iwe juu yake, alikuwa na umri wa miaka 40 na Mtume Muhammad alikuwa na umri wa miaka 25. Aliwacha huru watumwa. Kitendo cha kwanza alichofanya Bi Khadija baada ya kuolewa kilikuwa kumpa mumewe mali yake yote pamoja na watumwa wake. Mtume Muhammad mara moja aliwapa uhuru watumwa wote. Hivi akiwa na umri wa miaka 25 alifanya jambo hilo ambalo viongozi wa watu wenye umri mkubwa zaidi kumpita yeye walikuwa hawajaweza kufanya katika maisha yao marefu. Alionyesha ya kuwa iliwezekana kufanya kazi na kuishi bila ya watumwa katika mji ambako utumwa ulikuwa kila wakati ukifikiriwa ni jambo muhimu katika maisha. Maisha yake ya ibada. Maovu yalivyoenea kati ya watu wa nchi yake yalimfanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa na huzuni. Alizoea kwenda peke yake kwenye pango lililokuwa juu ya mlima uitwao Hira, maili 3 kutoka Makka, na huko alifikiria hali ya nchi yake na kuabudu kwa masanamu ambako kulikuwa na nguvu sana. Ndani ya pango hili alimwabudu Mungu mmoja wa pekee na mzima wa milele. Alipata nguvu nyingi katika kuabudu huku, ikawa mara nyingi anachukua chakula cha kutosha kwa siku kadhaa na akapitisha muda mrefu katika pango hilo kwa kumwabudu Mungu. Usiku mmoja katika mwezi wa Ramadhan mwaka 609 AD, Mtume Muhammad alipokuwa na umri wa miaka 40, Malaika Jibril alitokea mbele yake alipokuwa akiabudu ndani ya hilo pango la Hira na akamwambia maneno haya: soma kwa jina la Mola wako aliyeumba, Yeye kaumba mtu katika tone la damu. Soma na Mola wako ni mtukufu kabisa, aliyefunza kuandika kwa kalamu. Yeye kawafunza watu wasiokuwa wakiyajua. Quran tukufu 96 mstari wa 6. Siku hii ndiyo ya kwanza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kujua kuwa yeye atakuwa mtume. Aliambiwa kwamba itakuwa ni kazi ya taabu kubwa kabisa. Ilimpasa kubadili tabia za watu kila pahala na kufundisha watu wote kuishi maisha yao kama Mungu atakavyo wao waishi. Kazi ngumu kabisa, kwa sababu watu wakati huo walikuwa wamejaa maovu. Ujumbe ambao aliambiwa na yule malaika Jibril ulimshtua sana Mtume Muhammad, hata ukamfanya amwelezee Bi Khadija mambo yote na kusema kwamba kwa njia hiyo Mungu alitaka kumjaribu. Khadija ambaye alimjua vizuri kwa sababu alimpenda na alichunguza mienendo yake, alimfariji na akasema, sio Mungu kwa hakika hatakufedhesha, kwani wewe una huruma kwa jamaa zako, unawasaidia wasioweza kujisaidia, unawakaribisha wageni na unawasaidia wale ambao wamo katika taabu. Alikuwa ni mkewe aliyesema hayo, na kila siku mke ndiye hakimu mzuri kabisa wa utu wa mume. Mtume Muhammad hata hivyo hakuridhika na maneno aliyesema mkewe, na kwa hivyo mkewe akamnasihi aende kwa jamaa yake Waraka bin Nawfal, kipofu ambaye alikuwa mwanafunzi wa Biblia, na kumuuliza yeye maana ya ujumbe ambao malaika Jibrili alimletea. Mtume Muhammad alikwenda kwa Waraka na kumweleza yote yaliyomtokea. Hapo hapo Waraka aliposikia hivi, yeye alisema, huyu ndiye malaika Mungu aliyemshushia Musa. Tena Waraka aliongeza, nasikitika mimi ni mzee, natamani laiti ningekuwa kijana watu watakapokufukuza kutoka katika maskani yako, na ningekusaidia sana. Mtume Muhammad alitumia muda mwingi wa maisha yake kufikiri namna gani ataweza kuwasaidia wale walioishi baina yao na walimpenda. Kwa hivyo yeye alistaajabu kuelezwa kuwa jamaa zake watamfukuzilia mbali. Hakika jamaa zangu watanifukuza kwao na katika mji wangu, Mtume aliuliza. Waraka alijibu, hakika watafanya hivyo, kwani kila wakati mtu akiaminiwa na ujumbe kama wako, jamaa zake hawajamwamini na watamtendea vibaya. Yote ambayo Waraka alimwambia Muhammad yalimtaabisha na kumstaajabisha, lakini kutakuwa mastaajabu makubwa zaidi juu yake. Sura ya 4. Kupewa utume Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya miezi michache, Mungu tena alisema na Mtume Muhammad akirudia amri kwamba yeye lazima kubadilisha tabia za watu, kuwaita kuja kwa Mungu, kwamba ni lazima awaambie watu wasifanye dhambi ya aina yoyote na kumwamini na kumwabudu Mungu aliye mmoja. Na hivi Mtume Muhammad akawa mtume. Wale ambao walizoea kumsifu wakaanza kuleta matata juu yake. Abu Bakar kwenda pamoja naye. Walikuwepo watu wanne ambao waliendelea pamoja na Mtume Muhammad na kumwamini mara moja. Walikuwa ni wanne waliomjua zaidi ya wote: Bi Khadija mke wake, Hadhrat Ali ambaye alikuwa na umri wa miaka 10 tu, mtoto wa Abu Talib, baba mdogo wa Mtume Muhammad, Hadhrat Zaid mtumwa ambaye Mtume Muhammad alimwacha huru, na Abu Bakar rafiki yake aliyempenda sana. Watu hawa walimjua tangu siku zake za ujana na hawajapata kumsikia akisema uongo. Kwa hiyo walisema ilikuwa haiaminiki kwa yeye kudai kuwa ni mtume ikiwa yeye kwa hakika siye mtume halisi. Siku ile ambayo Mungu alisema na Mtume Muhammad kumwambia kuwa yeye amemfanya mtume wake, Abu Bakar alikuwa amekaa katika nyumba ya mtu mkuu wa Maka. Msichana alikuja katika chumba akasema, na staajabu ni jambo gani limempata Khadija leo? Anasema mumewe ni mtume kama Musa alivyokuwa mtume. Hapo watu akacheka na kusema kwamba Khadija ama Mtume Muhammad lazima mmoja wao awe na wazimu. Lakini Abu Bakar alitoka huko nyumbani na kwenda kumtazama Mtume Muhammad na kumuuliza, je, yeye amedai kuwa ni mtume? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akajibu kuwa Mungu amemchagua yeye awe kiongozi wa watu na kuwafunza kuamini Mungu mmoja tu. Kusikia hivi, Abu Bakar hakuuliza tena maswali, bali alisema, Nasema kwa kweli, nikiapa kwa baba yangu na mama yangu, kuwa hajapata kusema uongo hata mara moja, na najua kwamba huwezi kusema lolote juu ya Mungu ambalo si kweli. Nashuhudia kwa hivyo kwamba yupo Mungu mmoja tu na kwamba wewe ni mjumbe wa Mungu. Abu Bakr alikuwa na marafiki wengi ambao walimheshimu kwa sababu ya usafi wa maisha yake. Kati ya hao walikuweko vijana kadhaa, na Abu Bakr akaanza kuwaambia mafunzo ya Mtume Muhammad. Kabla ya muda mrefu, 7 wa vijana hao walimkubali Mtume Muhammad kuwa ni mtume. Watano katika hao 7 walikuwa Uthman, Zubair, Abdul Rahman bin Auf, Saadi na Talha. Watu wote hawa walikuwa na vyeo vikubwa. Wengine waliamini mbele walikuwa Bilal, Yasri na mkewe Sumaiya na mtoto wake Ammar, Abdallah bin Mas'ud, Qaba na Akram. Nyumba ya mtu huyo aliyetajwa mwishoni ilifanywa nyumba kuu ya mikutano kwa wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kiasi cha miaka 4 baada ya kupewa utume. Mnamo miaka 3 tangu Mtume Muhammad kupewa utume, watu 20 walikuwa wafuasi wake. Mateso kwa imani yao si jambo rahisi kukubali ukweli. Wale watu wa Maka ambao walijipatia riziki za maisha yao kama watunzaji wa makanisa ambako masanamu yaliabudiwa, hakuweza kufikiriwa kumsikiliza mtu yeyote ambaye anafundisha watu kuabudu Mungu aliye mmoja. Kwa hiyo jamaa wale waliogopa kuwa Waislamu walijaribu jinsi uwezo wao ulivyowawezesha kuwafanya hawa waongofu kuacha kumwamini Mungu mmoja. Mikono na miguu ya Uthman ilifungwa kwa kamba na mjomba wake aliyemfungia ndani ya chumba kimoja na kusema hatamwachilia huru mpaka aiache hiyo itikadi yake mpya. Kijana mwingine Muislamu, Zubairi, ambaye umri wake ulikuwa miaka 14 tu, alifungiwa ndani ya chumba na jamaa zake wakakijaza chumba hicho na moshi. Lakini Zubairi alishikilia imani yake wala hakugeuza hiyo itikadi yake. Mama wa kijana mwingine Muislamu alikataa kula chakula chochote mpaka mwanawe awe ametupilia mbali itikadi yake mpya na kurudi itikadi yake ya zamani ya watu wake. Mtoto huyu alijibu kuwa yeye yu tayari kuwatii wazazi wake katika kila jambo la kidunia, lakini sio wakati wanapojitia katika kupinga matakwa ya Mungu. Mtume mwenyewe hakuachiliwa. Siku moja alipokuwa amepiga magoti na ameinamisha mgongo wake akisali katika Kaaba, Abu Jahili alichukua mtoto mchanga mchafu wa ngamia ambaye bado siku zake za kuzaliwa kutimia na akamweka shingoni pa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jinsi alivyokuwa na tabia ya kutoka nyumbani kwake alfajiri kwenda kusali, watu waliweka matawi ya miti ya miiba katika njia yake anayopita. Ikawa katika giza alijiumiza kwa miiba hiyo. Mara nyingine watu walimtupia Mtume Muhammad mchanga na mawe. Siku moja kikundi cha Makoraishi masharifu walimshambulia Mtume Muhammad. Mmoja wa Makoraishi hao, Uqba bin Abi Muit, alirusha kilemba chake na kukizungusha katika shingo ya Mtume. Halafu kwa kukivuta kwa nguvu alikaza shingo hata ikawa maisha ya Mtume Muhammad yaliokolewa na Abu Bakr, akisema, mwataka kumuua mtu huyu kwa sababu anasema kuwa Mungu ni Mola wake. Watu walijaribu kumuua Mtume Muhammad kwa njia nyingi. Njia yake ya kueneza ujumbe wake. Siku moja Mtume Muhammad akisimama juu ya mlima wa Safa, aliwaita watu kutoka koo kubwa kubwa za Maka kwenda kwake. Watu walimjua na walimwamini, kwa hiyo walikusanyika na kumzunguka. Mmepata kunisikia mimi nikisema uongo? Mtume Muhammad aliwauliza. Wote walisema kuwa walijua kila wakati alikuwa msema kweli. Halafu aliwaambia, ikiwa nitawaambieni kwamba jeshi kubwa la askari limejificha nyuma ya mlima huu tayari kukushambulieni, mtaweza kunisadiki? Hata katika siku hizo ilielekea kuwa haikuwezekana kamwe kuwa jeshi lolote laweza kuhujumu. Zaidi ya hivi, Wachungaji walizoea kulisha ngamia na mbuzi wao kila upande kuzunguka Maka. Kwa hiyo ikiwa jeshi lolote lililojongea kuhujumu mji huo, wachungaji hao waliweza kurejea mbio na kuletea wenyeji habari za kujongea kwa jeshi hilo. Ingawa hivyo, watu wote walimjibu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa bila shaka wataweza kuamini kwa sababu hawajapata kumsikia akisema uongo. Kwa hivyo sasa Mtume Muhammad aliwaambia, mwasemaje? Mwasemaje kuwa sijapata kusema jambo lililokuwa la kweli? Vizuri sana. Hivyo sasa nakuambieni kuwa Mungu amenichagua mimi kueneza ujumbe wake kwenu nyinyi na kukuonyesheni nyinyi mnafanya dhambi katika mienendo yenu. Lakini aliposema maneno hayo, wote waliohudhuria walikasirika sana na kukimbia kwa kusema kwamba ni lazima awe ni mwenye wazimu au amejidai. Mateso zaidi kwa wafuasi wake. Kisa cha mkutano huu kilipohadithiwa katika Maka, wafuasi wa Mtume Muhammad walianza kuteswa zaidi kushinda hapo awali. Mtu mmoja alikataa kuwa jambo lolote kuhusiana na ndugu yake ambaye alikuwa amesilimu. Wazazi waliwafukuza watoto wao kutoka nyumbani kwao. Watumwa walitendewa kikatili sana na mabwana zao. Vijana ambao walipendelea ukweli kuliko desturi za watu wa zamani na ambao walikuwa wepesi kukubali mafunzo ya Mtume Muhammad walipelekwa gerezani na kuwekwa huko bila chakula na wazee wao. Lakini waliendelea kumwabudu Mungu na midomo mikavu na macho ya uchovu. Baadhi ya wazazi wao ambao waliogopa watoto wao waweza kufa, mwishowe waliwapa chakula, lakini hapana mtu aliyeonyesha huruma kwa watumwa na watu masikini walioongoka kuwa Waislamu. Watumwa walilazimishwa kuvaa nguo za chuma za kivita na kusimama katika jua kali mpaka ngozi zao zichomeke vibaya kwa moto. Baadhi yao waliokotwa kwenye mchanga wa moto kwa kamba zilizofungwa miguuni mwao. Miili ya wengine ilichomwa kwa chuma cha moto kabisa kilichokuwa chekundu kwa moto. Wengine walitiwa pini zenye ncha kali katika ngozi zao. Bibi mmoja mwema Muislamu aliuawa kwa aibu sana kwa mkuki uliochomwa kutoka upande mmoja wa mwili wake mpaka kutokea upande wa pili wa mwili wake. Mwanaume mmoja aliyeitwa Umar alizoea kumpiga mtumishi wake msichana na aliyeitwa Lubaina mpaka mwenyewe alipochoka. Baada ya kuchoka alimwambia Lubaina, sasa naacha kukupiga, si kwa sababu na kusikitikia, bali kwa sababu nimechoka sana kuendelea kukupiga. Lakini Omar mwenyewe baadaye aliongoka na kuwa Muislamu. Tumeshawataja Bilal, Yasir, mkewe Sumaya na mtoto wake Amr ambao walikuwa katika kundi la wafuasi wa kwanza wa Mtume Muhammad. Bilali alikuwa mtumwa wa Kihabeshi. Bwana wake alimlaza chini ardhini, jua kali sana la mchana likamwangazia. Halafu mawe mazito yaliwekwa juu ya kifua chake, lakini katika maumivu yote hayo Bilali, furaha ya Mungu iwe juu yake, aliendelea kusema, yupo Mungu mmoja tu. Baba na mama wa Amr waliteswa sana. Miguu ya Yasir ilifungwa kwa ngamia wawili, kila mguu kwa ngamia mmoja. Ngamia hao walielekezwa pande mbalimbali, na Yasiri, furaha ya Mungu iwe juu yake, alichanika vipande vipande. Sumaya aliuawa kwa njia mbaya zaidi. Mambo mengine mabaya sana kuelezwa waliofanyiwa wale waliomfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini Waislamu hawa mashujaa hawakuitupa itikadi yao katika Mungu mmoja wa kweli. Walikubali kufa kuliko kufanya hivyo, na wengine walikufa baada ya kuteswa sana ajabu. Furaha ya Mungu iwe juu yao wote. Watu wa Maka wenyewe walistaajabia ushujaa wa watu hawa, lakini ukatili wao hawakuuacha. Wakawa hata wabaya kupita walivyokuwa mwanzoni. Bado tunaangalia simulizi na historia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukisoma kitabu hichi kilichoandikwa na mtunzi Al-Hajj Maulana Fr. Hakim. Mfasiri wa kitabu hichi ni Maulan Sheikh Mubarak Ahmad. Katika siku ya leo tunaishia katika sura ya 4 ya kitabu hiki cha historia ya Mtume Muhammad. Panapo siku nyingine tutaendeleza sura zinazofuata kuweza kujua mengi yaliyomsibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naitwa Ibrahim Rajab. Hii ni Global TV. Panapo siku nyingine, panapo majaliwa. Wa billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.